It's about time now mwanangu, karibu kwenye Kali Kuliko. Big up to Bosi Kaleo bana. Bosi Kaleo amedondosha mzigo mpya sasa hivi. T-shirt kama hizi unapata pale Plain Man kwa shilingi 10,000 kuanzia. Unapata t-shirt yako jeans 18,000, unaweza kununua shirt kwa shilingi 15,000, lakini unaweza ukajive sawa na accessories tofauti tofauti kama vieni kama hivi, mapetepete na vitu kibao ambavyo anaviuza pale. For fika pale Tabata Reli pamoja na kona ya chuo kikuu, utakutana na duka la Bosi Kaleo. Fanya shopping yako mwanangu, weekdays ung'ae. Tunajiandaa kupokea mwezi wa 12, tunajua right. Sasa mwezi wa 12 kukute uko una shine, una shine na Bosi Kalewa, right, kupitia E News ya EastAfricaTV amenivalisha, right. Yo, E News Kali Kuliko Bright ameponda kitendo cha Meja Kunta bana, yes, kujifanya amededi. Tunakumbuka hii story tu watu wengi sana, right. Sasa ameponda hiyo kitu, lakini pia anasema Marioo bana, ana hela sasa hivi, acha atumie pesa zake kununua meno ya dhahabu na kuweka meno ya dhahabu, but ye pesa ambazo anazipata kupitia muziki ana invest kwenye studio, yani anawekeza kwenye studio yake. E bana, Bright anapiga story zaidi na E News.
Unajua kinachotokea ni kwamba watu wamenipenda kupitia kazi, wamenipenda kupitia mziki, na nachokifanya sitaki kuwaboa mashabiki zangu. Unajua kila mtu ana utaratibu wake. Mi utaratibu wangu huwa sipendi kujichanganya sana masehemu ya starehe, vitu kama hivyo. Mi napenda mziki, niko nyumbani, naishi kwenye mziki. Mara nyingi burudani yangu kubwa zaidi hata kwenye mitandao yangu ya kijamii unakuta napenda kufurahi, napenda kutengeneza baadhi ya midundo kwenye ya aina ya muziki tofauti tofauti. Hiyo ndo starehe yangu kubwa, au kuangalia katuni. Kwa hiyo mara nyingi niko nyumbani. Yeah.
Na matukio mengi ya wasanii sasa hivi ndo wanafanya yazidi kuongelewa. Yaani unapokuwa una trending ya kuzungumziwa, lazima ufanye matukio, lazima Instagram yako idamshi. Pia hii iko tofauti na wewe kwenye soko la biashara ya muziki. Kwa Bright hii anaionaje?
Mimi naona sio kitu kibaya kwa sababu hata ukiangalia namba za watu ambao wana boost na Bright anafanya mziki classic, mziki mtamu, mziki unaoishi, unakuta ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nategemea sana kitu bora, bidhaa yangu bora kwenye kiwanda cha sanaa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinazidi kunitangaza na kunipa bezi tofauti. Kila napoachia wimbo bezi zinaongezeka. Yeah.
Unakubaliana lakini na hizi showbiz za wasanii zinazotokea?
Sio kitu kibaya kwa sababu kila mmoja ana malengo yake. Kwa hiyo hata ikitokea mkiona Bright kafanya kitu kama hicho kinawezekana, kwa sababu sasa hivi utandawazi umetuletea vitu vingi kurahisisha pia na kutuharibia. Kwa hiyo kikubwa zaidi tu focus kwanza kwenye kazi. Kama mambo ya kutrendi, kutengeneza kiki sio vitu vibaya kwa mtu ambaye anatumia na kinampa faida. Yeah.
Kama ipi ambayo ilitokea ukaona hii hapa ilikuwa mbaya, iliharibu kwenye mchongo mzima wa showbiz za kiburudani?
Ni ile issue ya Meja kidogo ilienda viral na watu wakaichukulia vibaya zaidi. Haikunipendeza, hata nahisi jamii nzima ya Watanzania haikuwapendeza. Kidogo ilikuwa issue ya Meja Kunta na lile swala lake kwamba amekufa, mara inakuwa hivyo. Unajua wengi litustua na wengi wao walikuwa wanaona kama kichekesho fulani. Kwa hiyo sio kitu kizuri pia hata kwenye jamii zetu. Sisi ujue ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kuna kiki zingine sio poa kuzifanya. Kwa hiyo hata kwangu mimi naweza kuzifanya, lakini kwa kuangalia haiharibu, inajenga, inanipa impact gani kwenye mziki wangu. Hicho ndo ambacho naweza nikakifanya.
Marioo juzi ametoka South Africa na moja kati ya stories zotupa akasema kaka meno ya milioni 7. Ili kama Bright msanii mwenzake analizungumziaje? Mtu kama Marioo msanii ambaye yuko naye sawa kwenye game anaika meno ya milioni 7. Hili ungependa kulizungumziaje?
Kapata pesa, kwa hiyo inabidi afanye anachojisikia. Unajua ukiwa na hela unaweza tu kaamka ukatembea na boxer yani fresh, afu ukasema hii boxer yangu mimi nimenunua bilioni 7. Kwa hiyo mtu akiwa na pesa na jeuri ya pesa inaongea.
Tatu sipo malaika.
Yeah.
Bado Marioo ana jeuri ya pesa,
Kwa hiyo.
Sasa pesa anapata bana shows nyingi, kwani asiishi anavyoishi. Yeah, vitu kama hivyo.
anamiliki mshiko,
Au
ana kazi ya kuzifanyia mpaka anabadilisha meno.
ni mapendekezo. Unajua pesa inakufanya ubadilishe vitu vingi, company, maeneo ya kutembea, ulaji, uvaaji, lifestyle nzima yani inabadilika. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwake kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kila mmoja anafanya kitu kwa kuishi.
Kama Bright na studio ya kwa ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa na wish kutengeneza au kufanya ili niweze kuishi kwenye maisha ambayo nayataka.
Kwenye akaunti yetu hapo kwenye akiba uliosema kwanza kwa na shilingi ngapi sasa hivi?
Hayo ni mambo yangu private kaka. Kwa hiyo mimi mnachotakiwa kujua, Bright anatoa ngoma kali, Bright anaishi wapi, Bright anamiliki nini, hivyo ndo ambavyo. Kwa hiyo sitaki kumpostia mtu eti Bright kanunua saa moja, saa yake milioni 7. Haipo hivyo. Mimi nataka nifanye mziki wangu, nipate pesa yangu, nisaidie familia yangu. Watanzania wamenisupport na wanaendelea kunisupport. Kikubwa zaidi ni kuhusu kazi zaidi.
Kwa hiyo kwenye akaunti zaidi ya milioni ngapi ipo basi? Usitaje kiasi ila ni zaidi ya kiasi gani?
Mtonyo upo, sitaki kukufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu napata shows, nauza mziki wangu kwenye platform tofauti tofauti. Kwa hiyo pesa ipo.